Utatuelezea majina yako, kisha unaelezea watu wakati gani umeanza kutumika na MRDP na gisi umefika hapa Minembwe. Hapa wakati tunaongea, wa ndugu zetu ambao watatusikiliza, tunakaa Minembwe, tuko na wakadri wetu wanamaliza, nadhani mnamaliza karibu miezi kama ngapi sijue. Miezi 3 wako hapa Minembwe. Ndio kusema watakuja kutuelezea gisi wamekuja, gisi wamepanda milima, gisi wamefika huko wao wenyewe wasipokuwa bila askari, lakini na roho nzuri ambayo inatuma wanakuja hapa kuona gisi watu wanahangaika na wanajua shida za hapa Minembwe, na watakuja kutueleza. Unaweza kutuelezea ndugu zetu, juu elezee wasikilizaji wetu wenye wanafuata hizi media zote za hapa Minembwe.
Ndiyo, shukurani, shukurani sana. Mbele ya kutanguliza, nataka kusalimia watu wote wa Uvira, nawaambia kama tuko salama, wasalimia kwa lugha tofauti. Awalamu samweshi bafuliru mumuli mu Uvira na teta kongwa nili Minembwe hano zene. Na kuhusu kujitambulisha, mimi ndo Jeremy Katoni Santos, nilikuwa nafanya kazi kusheferia au sultani wa Bavira, nilikuwa secrétaire groupement ya Kitundu kusheferia Bavira kama nilivyotanguliza.
Wenyani.
Na watu wote wakisikia jina langu wanapasha kutambua niko wa familia gani pale Uvira. Na kweli kazi ya chama tulianza bado tungali Uvira. Depuis mwezi wa pili wa mwaka uliopita tulianza kufanya kasensibilisation kadogo kadogo, ingawaje tulikutanana na hali ambazo hazikuturuhusu kuwa wazi sana juu ile wakati gouvernement ndio ilikuwa ingali na contrôler pale Uvira, lakini tulijitahidi polepole kwa kufanya kwa uficho kwa uficho, na ilikia fika kwa wakati tumeamua kwamba tutoke Uvira tupande Minembwe, kwa sababu ni siku nyingi tunasikia vita za Minembwe, tunasikia watu wa Minembwe biko enclavé par ma situation sécuritaire. Ndio tulipanda, tunakuwa déjà na 3 mois hapa, tumepokelewa vizuri, tumekuta chama kiko vizuri hapa. Wakaaji ndo wanakuwa wanapitia mashida mbalimbali kwa sababu mabombardement ziko zinafanyika kila mara.
Naye atatujulisha. Nadhani wewe umetokea sehemu gani?
Natokea Bukavu.
Okay, utatuelezea majina yako na utuelezee namna gani umetoka Bukavu na gisi umeingia kwa chama ya MRDP.
Natoka mimi jina langu Kalebe na Muhanda Espoir. Natoka Bukavu, Karale Christian ndio kwa mimi naishi. Mwa alitusensibiliser ni wa mouvement ya MRDP.
Nani jina yake? Unajua jina yake?
Najua jina yake Aimé Bisimwa.
Okay. Okay. Huo ndio mwenye umewasensibilize. Sasa wewe umejisikiaje kusema uache Bukavu iko mwingine mkubwa sana, liko kapitali ya province ya Sud Kivu, lakini ukuje mu village kama Minembwe, sehemu kwenye kuko Wanyamulenge ambao wanasema wanaua watu, lakini wewe ukajitolea ukakuja kama echantillon, usema okay, wache mimi niende, kama nikukufa nikufe. Imekujaje kwa roho yako, na wakati umefika huko umeona nini?
Balikuwa nasema Minembwe bana wanaka crime inakuwaka. Sasa tunakutana banatupokea vizuri sana. Nafurahi gisi banatupokea vizuri.
Sasa tangia uko hapa kunamaliza miezi ngapi?
Tunamaliza naishi déjà 3 mois.
Ya 3 mois. Sasa depuis umefika umeona kama kumekuwa attaque ngapi za gouvernement, na ile wakati zilikuwa zikipiga, sikia zimepiga tu ni Wanyamulenge, zimepiga watu gani?
Hii attaque depuis siku tukiaka hapa Minembwe tukasikia manini kwa piga hii ma drone kwa piga wakongomani wote.
Drone. Wakongomani wote wamepigiwa. Juu hapa Minembwe, msantre ya Minembwe, nadhani umeona kabila za kuachana. Wakati wanapiga walipiga hapa chini na ilikuwa msantre na watu wote wamekimbia. Ni Wanyamulenge ni Wamushi wamekimbia, na wenye wameumia hapa juzi hapa Kalingi wamepiga drone ikaumiza mama Mfulero na mtoto yake.
Mama Mfulero ndio.
Hapa iko kwa general pamoja na wengine Wanyamulenge wengine ambao wameumia. Watu wengi wache tuwajulishe, ni kuwajulisha kwamba Minembwe ni sehemu ambayo watu wote wanaishi. Wakati gouvernement ya Kinshasa inasacrifier population yake, ndio kusema haisacrifier tu Munyamulenge, inasacrifier kila mtu. Tukiwajulisha tuko na Komanda Mavugo hapa. Cha kwanza nimuulize kwanza yeye mwenyewe. Komanda Mavugo, umekuja na wewe uko komanda mu MRDP.
Watu wengi wanasema wewe wamekupa pesa, ndio maana uko hapa Minembwe, unakuja tu juu ya kufanya nini? Juu utukane wa ndugu zenu, juu poshe zako mko franga. Sikia vraiment uko na franga ngapi ambayo wamekupa na juu na kwa nini umekuja hapa na hauna woga, unavaa teni, unafanana vizuri na huku unatembea, unaweza kuelezeaje watu na kuelezea watu wengine ambao watatusikia?
Mimi nawaza watu wengi wananijua. Wanajua gisi nimekomala Uvira. Siko maskini, si mnajua. Sitembeagi na mguu, natembelea magari na manyumba. Watu wa Uvira pale wanajua. Lakini niliona nchi inazorota vibaya sana. Kwa kusema mimi nikuje huku, watu wananiulizaga kila siku, we sasa we Mfulero ama we Muvira, kwa nini ungeenda jiunga na wandugu zako Wavira, wandugu zako Wafulero ambao huko wanapiganisha Wanyamulenge? Nikasema hivi, mie mbele nifike Minembwe, sikukuja tu Minembwe hivi, nilionana kwanza na wandugu zangu wa Maji Maji. Wa Maji Maji ni wandugu zangu, siwezi nikawakatala, isipokuwa siasa mbaya na wabeba vibaya, lakini ni wandugu zangu. Niliwauliza sasa, ndugu zangu Wavira, ndugu zangu Wafulero, Wanyamulenge, mniambie vizuri, kwa sababu mie nilikomala, nilizaliwa hapa, nilikuta Wanyamulenge wanakuwaka. Tumesoma nao kwa masomo kule kwa Nuru, kwa complexe scolaire Nuru. Tuko na Wanyamulenge wa mingi walikuwa marafiki yangu sana. Ile Kimanga yote, ile zone yote ni Wanyamulenge ndio walikuwa bana bien mai bien malax.
Mpaka leo ni warafiki zako.
Ndio nakwambia, niko nakuonesha ni warafiki zangu sana. Sasa nikawauliza, nataka mniambie, hao Wanyamulenge ndio sasa tuko tunapigana ndio na Wanyamulenge. Tuko tunapigana na Wanyamulenge. Wanyamulenge ni wageni kama vile gisi nchi iko nasema, kama vile serikali ya Kongo iko nasema nchi inavamiwa na wageni. Sasa mimi nataka nione wale wageni. Wanyamulenge ni wageni. Kwa ndugu zangu wa Majimaji wananiambia hapana. Wanyamulenge sio wageni, Wanyamulenge ni Wakongomani ambao tulizaliwa nao hapa na tunaishi nao.
Sasa kwa nini wanawapiganisha?
Sasa kwa nini kuwapigisha risasi na kwa nini kuwaua? Oh, njoo serikali ya Kongo inasema imetugabulia silaha, tuwe wale watu tuwatoshe Mkongo warudi kwa Rwanda kwa sababu wanasema walitokea Rwanda ni Wanyarwanda. Nikasema hiyo tu njoo natuma tukamate risasi twende tupige mtu ambaye tumezaliwa naye, tumekomala naye. Nikasema okay sawa. Nikatoka huko nikaenda sasa kwa Wanyamulenge na. Nikaambia sasa na nyinyi Wanyamulenge nataka mniambie kitu. Mnashika silaha. Mko mnapigana. Kwa nini na nyinyi mnashika silaha? Mko mnapigana na wandugu zenu na nyinyi Wafulero, Wavira ambao mliishi nao, mlizaliwa nao. Shida ni nini? Wanyamulenge wakanijibu jibu moja, wakasema sisi hatuna nia ya kupigana na Mfulero ama nia ya kupigana na Muvira. Shida yetu ni moja, sisi tunavamiwa. Ng'ombe zetu, watoto wa ndugu zetu ambao tulikomaa nao hapa wako wanakuja na masilaha, wanapiga ng'ombe zetu, wanazibeba, wanachoma. Tu tukasema kama mimi hatuwezi tukaishi kama vile, hatuwezi tukaendelea na kufa kama vile nyama. Ndio tukashika silaha kwa kusema tuproteje vitu vyetu na sisi wenyewe na uzima wetu. Alafu serikali ya Kongo isikie kama kule kuna fujo, ituikalishe chini, ulize shida ni nini kati ya Mfulero na Munyamulenge au kati ya kabila zingine za Kongo na kabila za Kinyamulenge. Lakini serikali haikufanya kwa kitu, iliendelea tena kugawanya tena silaha kwa hizo kabila zingine ajili watumalize. Tukaona kama hiyo uongozi ni uongozi mbaya.
Ndio maana umedecide kukuja.
Wakati nikasema manake uongozi wa Kongo ndio uongozi mbaya, inataka kumaliza kabila lingine la Wakongomani. Ndio maana nimedecide nikasema manake hawa wanapigana ni juu ya wizi kwenda kuiba ng'ombe, na wengine hao wengine wanapigana ni ajili ya kutafuta uongozi nzuri ndani ya nchi. Basi nikaona kama ule uongozi nzuri lazima nijiunge nao, ndio maana nimejiunga na Wanyamulenge, tuko tunaenda tunatafuta amani.
Asante sana, umefanya vizuri.
Asante.
Acha tumuulizie ndugu yetu naye. Sasa jina yako nani? Umekuja MRDP namna gani? Umetokea sehemu gani na umepitia njia gani?
Mimi kumajina mimi naitwa Janvier Ruhamya Chiruza, natokea Bukavu mu territoire ya Kabare mu groupement ya Mudusa mu quartier ya Mushweshwe.
Uko Mushi?
Niko Mushi.
Uko Mzibaziba?
Niko Mushi 100% nyenja.
Mnyazi meche. Nzibuhire.
Mwene wiro.
Nziwire kabisa.
Aha,
Ndamusize na bene wiro abashiboshi bene mwami.
Aha.
Ndi aniruka luli munde Minembwe.
Unaweza waelezea Mashi, hakuna shida.
Tukala luli no munde Minembwe la rukamve Minembwe lya mavita bene wiru bali balwayo, bene wiru bali balwayo. Tunakamva mbu bali balwisa Abanyarwanda, bali balwisa Abanyarwanda runa gachidosa abo bali. Manyiri okuna ninyi yo munde yo munali munakamva mbu abantu beste boshi Abanyarwanda ba Abanyarwanda koki eimunde Minembwe bivita lilikiyona. Muli mwawaza mu Banyarwanda bali balwisa oro rushi ruli mu West nawe li Bukavu no li Minembwe rushi mu West ruli noli nahandi nahandi ruchiatandiri okwirwa kalekerera abantu ili vita rushiliana linde liruisireko.
Aha, sasa umefika huku namna gani? Umepitia njia gani? Umefika huku.
Kukuta wengine wamushi ambao wanafanya business zao na kufanya makazi zao, unaweza ukaelezeaje ambao watu ambao wanatufuatilia?
Bandugu, munatuyua tulikuwa Bukavu, tunaishi Bukavu. Mie nilikuwa sensibilisé na Gloire Shukurani Izuba. Tulikuwa wa mingi, tulikuwa sensibilisé ba mingi. Lakini tukakuwa najiuliza huku kwe Gloire Izuba iko natubewa. Eske huku kabisa hawatatuwia huku, hatutakufia huku. Tukakuwa najiposer poser le ma question, jiposer poser le ma question. Mena lakini gisi tuko kule tukakuwa naona ma publication za watu wanakufa, wanatuambia hapa ni Banyarwanda biko nakufa kule Minembwe banani. Roho zikakuwa natuluma vile, me tukakia jikuta pale tukue naonea hivi kuma telefone ma réseaux sociaux, omwe tupande Minembwe tukue tuvione kwa mecho. Tulitoka Bukavu tulipanjia Runingu, Bijombo, manjia za pori kabisa, kujificha sana mpaka gisi tulifika hapa Minembwe.
Wakati mlifika Minembwe mmepokelewaje?
Wakati tulifika Minembwe tulipokelewa kabisa mzuri sana. Kule kote kwetu tulitokea tulikuwa na lala kwa manyumba za bandugu yetu wa Wanyamurenge, wanatupokea mzuri sana.
Ndio.
Tulifaa siku 5 munjia, kila kote kwetu tulifika kabisa balitupokea sawa watoto ya munyumba, balitupokea sawa wakongomani wenzao. Na kisi tulifika hapa Minembwe kabisa ni furaha tu, hatuko bageni hapa kabisa. Tulikuta hapa wenzetu wamushi wanani kabisa, hatuko bageni
Sasa nyinyi mmekuja, hamkukuja kama wale watu ambao wako na mizigo wafanye business zao, wauzishe manguo, wauzishe maviatu, wauzishe mapombe. Sasa mnakulaje? Mko na pesa ambazo mmekuja nazo mifuko yenu juu muishi hii miezi 3 yote hapa, mnakula namna gani? Ambayo wanawaangalia MRDP na haiwajali, unaweza mkaelezea watu namna gani?
Hapa kwetuko kabisa. Hapa Minembwe chakula tuko napata kama kawaida, kila kitu tunapata kama kawaida. Wandugu zetu Wanyamurenge kabisa walituakiire mzuri, wakatusogeleza mzuri
Manyumba zao.
manyumba zao, tukazogelea kabisa mzuri, hatukukuwa tena wageni, tukajikuta kabisa kama tuko kunyumba.
Sasa
Janvier, niko na ulizo nataka kukuuliza. Na wazo uko unatembea mwingine msantre ya Minembwe, unatembea masehemu zingine kama vile Makakangara, masehemu zingine sijui wapi, Kabingo, Mailundu, uko unapishana na basoda njia, si ndio?
Kabingo, Irundu,
Ndio
Sasa basoda bote ambao kama vile gisi watu wengine huko wanasema sema no mu MRDP ni kabila moja tu ndio inakuwaka inavala uniform. Njo soda tu njo anaweza shika silaha. Maana yake hiyo vita ni vita ya Wanyamurenge peke yake, ndio maana kabila zingine zinapenda kuwagombanisha. Sasa weye mule mu MRDP au mbasoda ambao uko unaona mwingine, uko unaona tu ni kabila moja, au kutanana na masoda wengine ba makabila zingine.
Vraiment makabila zinachangana tena sana, na kuko beniko naona mimi najiuliza hii kabila moya hii sijue hii, najiuliza kama walitoka wapi
hata lugha yao hauijue,
Ba mingi kabisa,
Maanake mu MRDP ushona kabila zote na bandande, siko unaona bapeti ya kindande hapo
zote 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 zote, na zengine makabila hata sijua hata
pamoja hajue hata lugha zao.
ziko mu MRDP.
ziko mu MRDP, mu armée révolutionnaire.
Maanake tulitaka kuambia watu kama MRDP sio jeshi ya kabila moja. MRDP ni jeshi ya kabila zote. Kama vile mimi siko Mnyamurenge na sitakuwa Mnyamurenge, niko Mfulero. Juu hakuna mtu sitageuka Mnyamurenge juu nilizaliwa Mfulero na nitakufa Mfulero. Na yeye alizaliwa Mnyamurenge atakufa Mnyamurenge. Akuitaka Mungu amzale Mnyamurenge kama Mungu ndio anazalaka amuumbe Mnyamurenge. Na mimi sikuitaka Mungu aniumbe Mfulero wala Mvira. Kila mtu alizaliwa mkabila yake gisi Mungu yeye mwenyewe ametaka.
Gisi Mungu anataka.
Na kama vile gisi ndugu yetu Javier anashuhudia anasema mu MRDP sio kama vile gisi mlikuwa mnawaza au kama sio vile gisi mko mnasikia, kama vile gisi watu wengine kwenda anasema wakutaka kuongeza chuki ya ukabila, kusema kama hapa hii MRDP ni jeshi ya kabila moja ndio inachunga raia.
Uje kutuelezea kama tumemuuliza, utatuelezea jina yako, umekuja namna gani na jina yako ni nani? Kwanza umeingia mchama ya MRDP wakati gani? Unatumika kama nani? Umefika huku namna gani? Kwa nini Wanyamulenge hawakukuua? Eske na wewe ulikuwa umesikia hiyo mambo kwamba Wanyamulenge wanauaka watu hapa? Sasa kama wanauaka watu, kwa nini mnamaliza miezi 3 mkingali hapa na bado hawajawaua? Uelezea watu wengine ambao watatusikiliza na watoe mconfusion kama gisi Katona anasema, wajue kwamba huku ni Minembwe, tena uko mzima na hakuna mtu ambaye amekuwa.
Sawa, nasema tena asanti kwa kufika ku reportage ya journaliste hapa pa Minembwe.
Mimi naitwa kwa majina Kaindo Mwebera John, mkaaji wa Uvira. Wote wananiona kwa saizi, wananifamia. Nimekuwa kiongozi wa vijana hapo Kasenga, na kama imefikia mimi kupanda Minembwe ni après mauaji ya uongozi mbaya wenye ulitraverse muinchi kuua watu, tukasikia maneno, ikabidi tupande tukie tuone ile réalité, na kweli tunafika depuis séjour yetu Minembwe, tunafika réseau zinafungwa, chakula iko bei, sukari nafika kuma 200,000 francs congolais, na tuliacha muma dizaine de mille hapo Uvira. Vraiment tunakutana maisha yako mabaya. Tumefungulia vijana wa hapo Mukata, nimekuwa naongoza Kasenga mlango kuambia que tunapaswa kuingia mu MRDP. Haitawezekana tuongoze vijana pendant mandat tatu, hakuna makazi mumungine, wajene wanashindia mabipande mapombe hapo mungine, ilomba tufungule. Na kwa sezi vijana wananiona kwa saa hizi, mimi niko kada wa MRDP na tungali tutafika hapo kunyumba kwa muda kona kuja.
Sasa tangia umefika hapa Minembwe, umekuta hali ya raia Minembwe iko aje? Wewe mwenyewe wamekukamata namna gani wakati wamekupokea? Eske wamekupokea kama Mfulero mwenye hawaone kama ni mtu au wamekupokea kama mtu kama mtu?
Mta Makaindo. Mta Makaindo, ulisema ulifika Minembwe lakini unasikia vitu viko bei sana, chumvi nafika kilo moja chumvi nafika mpaka $50. Kilo moja sukari nayo hiyo ni ma $50, sabuni maana yake sabuni ya tije kama tije moja sabuni ya vipande tatu nayo ni ma $50, ma 100,000 kile. Unaweza fasiria batu hiyo shida ambayo Wanyamulenge wako wanapata ya kukosa sabuni, ya kukosa chumvi, ya kukosa dawa inatokana na nini? Wewe mwenyewe ushafika Minembwe juu. Kuna wakati Wanyamulenge walikuwa wanalalamika kwa maradio, wanasema sio huku tunakufa, watoto wako wanapigwa na madrone hawapati dawa, mbo watu hawapati chakula, vitu sawa vile. Unaweza fasiria vitu kenye kinatuma wale watu wafike muniveau, Wanyamulenge wafike muniveau ya kuteseka hadi kilo moja ya sukari au kilo moja ya chumvi ifike $50. Unaweza fasiria watu ni nini yenyewe natuma hivi vitu vinafika hivyo?
Sawa, hapo nashukuru hiyo vitu kufika hivyo, ni kwa hiyo tumeweza kuintroduire pale uongozi mubaya. Gouvernement yetu limwanga majeshi yao mingi kufunga manjia kusudi iweze kuexterminer hiyo communauté ya wandugu wetu wa Kongomani wa Nyamulenge. Tumekutana hapa Minembwe depuis wamefunga njia za Mamikenge na penginepo, ndio tumekutana, vitu vimepanda, hakuna entrée, hakuna sortie ya chakula, vraiment viko nguvu, mais tunaishi kwa nguvu ya mouvement.
Okay, asante. Tunaenda kwa mwingine watatu, si ndio?
Ndio.
Unaitwa nani na umetokea wapi? Vitu kama hivyo.
Naitwa kwa jina la Asmani Rume, naikala maeneo ya Uvira, nilikuwa ninatumika ku PCR hapa Uvira, nilikuwa ni shamia wa shofere, nilikuwa niko inspecteur. Niliingia mouvement ilikuwa depuis 2022 ti leo tunafika mwa hii 2026.
Okay, watu gani ambao wamekujulisha kuhusu movement ya MRDP na namna gani ambayo umesikia kama MRDP na wewe unaweza ukatoka sehemu zako kwenye kuko familia yako, inawezekana uko na watoto, uko na bibi, lakini unajitolea kusema wache upite kwa milima kama hiyo na ukuje, kama ni kukufa ukufe, lakini ufike sehemu za Minembwe. Vimekujaje katika roho yako na kujisikia kama uko na ile passion ya kuweza kufika Minembwe? Naye atatujulisha. Nadhani wewe umetokea sehemu gani?
Natokea Bukavu.
Okay, utatuelezea majina yako na utuelezee namna gani umetoka Bukavu na gisi umeingia kwa chama ya MRDP.
Natoka mimi jina langu Kalebe na Muhanda Espoir. Natoka Bukavu Karale Christian ndio kwa mimi naishi. Mwaye alitusensibiliser ni wa mouvement ya MRDP.
Nani jina yake? Unajua jina yake?
Najua jina yake Aime Bisimwa.
Okay. Okay. Huo ndio mwenye umewasensibilize. Sasa wewe umejisikiaje kusema uache Bukavu iko mwingine mkubwa sana, iko kapitali ya province ya Sud Kivu, lakini ukuje mu village kama Minembwe, sehemu kwenye kuko Wanyamulenge ambao wanasema wanaua watu, lakini wewe ukajitolea ukakuja kama echantillon, usema okay, wache mimi niende, kama nikukufa nikufe. Imekujaje kwa roho yako na wakati umefika huko umeona nini?
Balikuwa nasema Minembwe banawanaka crime inakuwaka. Sasa tunakutana banatupokea vizuri sana.
Sasa tangia uko hapa kunamaliza miezi ngapi?
Tunamaliza na shi déjà 3 mois.
Ya tumwa. Sasa depuis umefika umeona kama kumekuwa attaque ngapi za gouvernement, na ile wakati zilikuwa zikipiga, sikia zimepiga tu ni Wanyamulenge, zimepiga watu gani?
Hii attaque depuis siku tukiaka hapa Minembwe tukasikia manini kwa piga hii ma drone kwa piga bakongomani wote.
Drone. Wakongomani wote wamepigiwa. Juu hapa Minembwe, musantre ya Minembwe, nadhani umeona kabila za kuachana. Wakati wanapiga walipiga hapa chini na ilikuwa musantre na watu wote wamekimbia. Ni Wanyamulenge, ni Wamushi wamekimbia na wenye wameumia hapa juzi hapa Kalingi wamepiga drone ikaumiza mama Mfulero na mtoto yake.
Mama Mfulero ndio.
Hapa iko kwa general pamoja na wengine Wanyamulenge wengine ambao wameumia. Watu wengi wache tuwajulishe, ni kuwajulisha kwamba Minembwe ni sehemu ambayo watu wote wanaishi. Wakati gouvernement ya Kinshasa inasacrifier population yake, ndio kusema haisacrifier tu Munyamulenge, inasacrifier kila mtu. Tukiwajulisha, tuko na Komanda Mavugo hapa. Acha kwanza nimuulize kwanza yeye mwenyewe. Komanda Mavugo, umekuja na wewe uko komanda mu MRDP. Watu wengi wanasema wewe wamekupa pesa, ndio maana uko hapa Minembwe, unakuja tu juu ya kufanya nini? Juu utukane wa ndugu zenu, juu poshe zako mko franga. Sikia vraiment uko na franga ngapi ambayo wamekupa na juu na kwa nini umekuja hapa na hauna woga, unavaa teni, unafanana vizuri na huku unatembea, unaweza kuelezeaje watu na kuelezea watu wengine ambao watatusikia?
Mimi nawaza watu wengi wananijua. Wanajua gisi nimekomala Uvira. Siko maskini, si mnajua. Sitembeagi na mguu, natembelea magari na manyumba. Watu wa Uvira pale wanajua. Lakini niliona nchi inazorota vibaya sana. Kwa kusema mimi nikuje huku, watu wananiulizaga kila siku, we sasa we Mfulero ama we Muvira, kwa nini ungeenda jiunga na wandugu zako Wavira, wandugu zako Wafulero ambao uko wanapiganisha Wanyamulie shida ambayo unakutana nayo wakati uko hapa Minembwe?
Ndiyo afande Mavugo, nawaza kwamba tunabidi kutoa watu mconfusion, na ndio maana tulikusudia kufika hapa Minembwe tuangalie kama ile mambo tunaambiliwa kule chini Uvira na sehemu zingine kuhusu Banyamulenge ni kweli, lakini tulipofika hapa tulikuta kama katika yale makabila yenye kupatikana Mkongo ya Wakongomani, kabila la Wanyamulenge ni watu wazuri, puisque ni communauté yenye iko accueillante, walitupokea vizuri, hivi tuko vizuri, tunahudumiwa vizuri, na unaona tuko vizuri. Kiwaza kila mtu mwanatuona tuko vizuri. Wengine walitangaza kama tulikufa, Wanyamulenge walitukata vichwa, hawezi tika kutumika na Wafuliru na Bavira na Babembe na zingine kabila, lakini tulikuta kwamba ile iko demagogie, iko manœuvre ya bapoliticiens kutaka kuchonganisha watu na kuonyesha kwamba Wanyamulenge ni wauaji, lakini tunawaambia watu kwamba wakuje wajiunge mu MRDP, mouvement ya révolution kwenye sisi tumeshapatikana. Tulikuja comme échantillon kuonesha wenzetu kwamba tunakuja huku na tunakuja kufanya kazi na tuko na nguvu na morale iko juu, iko juu sana.
Asante. Karibu sana, wache tumuulize.
Ni MRDP, watu wengi walikuwa wakiogopa MRDP, hiyo ni chama haiko mzuri, lakini kwa kisi niliona ni chama nzuri bo. Nilikata hatua ya kata jia nipande Minembwe, nilikuwa kisikia Minembwe wao wanachuna watu sijui nini mambo mbalimbali watu wanaongelea wanasema uongo, lakini hivi tushajionea hakuna hata shaka moja.
Asante. Tangia umefika hapa Minembwe, umeona hali namna gani kwa waraia wa Minembwe na waraia wa Minembwe wamekupokea namna gani? Unakula vizuri, unakula kama watu wengine? Inawezekana tunaweza tukakosa chumvi, tunaweza tukakosa sabuni, tunakosa dawa, tunakosa kitu yote, lakini nadhani ni situation yenye iko générale kwa kila mtu yeyote. Wamekupokeaje na umefika ukaona raia namna gani?
Watupokea vizuri sana kama kawaida, lakini na waraia wa Minembwe kuko kabila zote, kuko Wabembe, kuko Warega, piko Wafulero, piko pakabila mbalimbali zote ziko hapa Minembwe. Lakini wandugu wenzetu, unatuona sisi tujitahidi tukuwe wengi, tuunge kundi ya MRDP ili tuendelee.
Asante sana. Kwa kumalizia juu tuende kwa ndugu yenu, umetoka sehemu za Uvira. Na Uvira hapo watu wengi watakuona na wamoja watasema oh, Inawezekana tu au watu kuna silaha zenye ziko nyuma yao au wanafungiwa au ni mateka ambayo unaweza kawaelezeje aje kwamba wewe unashinda kwa soko, unaenda sehemu kwenye unataka, unatumika chenye unataka, unazunguruka, unaongea na kila watu, unalala kwenye unataka, juu wasikuje kuwazia kwamba juu wanaona mateni mko wa soda na nyinyi mko wa kadri, hata sisi sote tuko wa MRDP, lakini wajue kwamba vraiment hauko en otage.
Ndugu zetu, sisi hapa tuko vizuri sana, tunaishi vizuri, lakini tunabaomba sana, tunaomba sana tuwe tushikiane na hii kundi ili raia yetu tuikombole, inazidi kuteseka sana.
Asante sana.